Shughuli za uchukuzi na usafiri zilitatizika kwa zaidi ya masaa 5 kwenye barabara kuu ya kutoka Misikhu kuelekea Webuye baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Hata hivyo, waandamanaji walifunga barabara na kuvunja duka moja sokoni linaloshukiwa kuhusika katika biashara ya dawa hizo kufuatia kupatikana kwa mwili wa msichana wa miaka 7 katika eneo hilo. Polisi walipambana kuwadhibiti waandamanaji hao waliodai kuwa usalama umedorora, huku wakitaja duka moja linadaiwa kuuza dawa za kulevya kwa vijana kama chanzo cha matatizo mengi. Mwenyekiti wa soko hilo, Cheloti Mkhalusia, na naibu wake William Mechumo walisema kuwa juhudi zao za kuwasilisha malalamiko kwa mamlaka hazijazingatiwa na ndiyo maana wakaamua kuandamana ili kushinikiza hatua zichukuliwe.
Nataka kuchukua nafasi hii kutuma risala za rambirambi kwa mtoto ambaye aliuawa jana na akadhulumiwa na akatupwa hapa sokoni. Tumekuwa na shida ya usalama soko ya Misikhu kwa muda mrefu. Tumejaribu kuongea na viongozi lakini wamejaribu na hatukuwa tunapata afueni. Juzi watu wawili wakubwa wameuawa hapa sokoni. Soko ya St. Thomas, watchman akakatakatwa. Kwa hivyo hii kesi ya mtoto ndio imeleta shida kubwa zaidi. Kwa hivyo tumekuwa na biashara hapa sokoni, biashara ambayo watoto wengi wameharibika, biashara ya bangi.
Wetu wanaharibika hapo. Hawa vijana wakianza kukula mkoka, wanaanza saa 12, wanafunga saa 6 ya usiku. Kesho yake wako mahali pale. Manyumba za watu zinabomolewa.
Wakazi pia walieleza hofu kuhusu watu wanaoishi sokoni humo bila kujulikana wanachokifanya licha ya kuishi maisha ya kifahari. Waliapa kuendesha msako dhidi ya wahalifu hao na kutoa onyo kwa wamiliki wa nyumba za kupanga kuwa waangalifu na wapangaji wao.
Hatutaki watu wakuje wakeni wakuharibie soko yetu ya Misikhu. Hiyo ndio nataka serikali tusaidie, na wakaaji wa Misikhu tukae tukijua ya kwamba yeyote atakaye kuja katika Misikhu hii lazima ajiregister kwa kitabu ya wana Misikhu.
Kupitia kwa landlords wa hii soko, tunaenda kukuwa na kikao, tutawaambia kwamba hatutaki wakodeshe watu ambao wanauza vitu kama hivyo, vitu vya kuharibu vijana wetu hapa Misikhu.
Naibu kamishna wa eneo hilo Peter Yegon alilaani mauaji ya msichana huyo na kuthibitisha kuwa uchunguzi rasmi umeanzishwa. Aidha, wakazi walitoa malalamiko dhidi ya baadhi ya maafisa wa usalama wakitaka wahamishwe kwa madai ya kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Tumesikia watu wamelalamikia askari fulani, wametaja majina yao na tumepatia police komanda wa Webuye East angalia hayo maneno, waweze kushirikiana na wananchi.
Aidha, shinikizo kutoka kwa wananchi linaweza kupeleka hatua za kinidhamu dhidi ya maafisa wa usalama wanaodaiwa kulegea kazini, huku pia kukitarajiwa kuwepo na ukaguzi mkali wa wapangaji katika maeneo ya soko ili kubaini wahalifu wanaojificha humo. Kwa sasa, wakazi wanasubiri kwa matumaini kuona ikiwa sauti zao zitasikika na iwapo hatua halisi zitachukuliwa ili kuhakikisha tukio kama hili halijirudii. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.